Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu rais mteule baada ya bunge la Seneti kumwondoa mamlakani Rigathi Gachagua. Ingawa bunge la taifa limepigia kura na kuunga mkono uteuzi wa Kindiki, itambidi kusubiri kujua hatima yake baada ya mahakama hapa Nairobi na Kerugoya kusitisha kwa muda Gachagua kuondoka mamlakani hadi kesi hizo kusikizwa. Daniel Karoki atakuwa akituarifu muda usiokuwa mrefu. Uteuzi wa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki kuchukua usukani baada ya kutemwa kwa Rigathi Gachagua kwa wengi sio jambo jipya. Hata hivyo, je, Abraham Kithure Kindiki mwenye miaka 52 ni nani? Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Saa chache baada ya Rigathi Gachagua kutimuliwa kuwa naibu rais, Rais William Ruto hakupoteza muda kumteua waziri wa usalama wa taifa Profesa Kithure Kindiki kuwa chaguo lake. Kuteuliwa kwa Kindiki siyo jambo jipya, kwani wiki kabla ya kutimuliwa kwa Gachagua, jina lake lilitamba miongoni mwa viongozi ambao wangebeba mkoba wa naibu rais. Lakini je, Kindiki ni nani?
Maybe there ndio uone watu wakiingia.
Profesa Kithure Kindiki ni waziri wa usalama wa taifa, mzaliwa katika kaunti ya Tharaka Nithi miaka 52 iliyopita. Amejizolea sifa kwa ubora wake katika utumishi wa umma. Mzaliwa katika familia ya watoto 9, Kindiki alisomea shule ya msingi ya Irunduni kisha shule ya upili ya Lenana kabla ya kupata shahada ya sheria kutoka chuo kikuu cha Nairobi. Kisha akaenda chuo kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini kupata masomo ya juu ya sheria. Kindiki aliingia katika sekta ya umma mwaka 2008 alipoteuliwa na rais mstaafu Mwai Kibaki kuwa katibu wa uwiano na maridhiano ya kitaifa. Lakini nyota yake iliangaza mwaka 2011 alipochaguliwa na Ruto kujiunga na timu yake ya mawakili kupambana na mashtaka ya uhalifu dhidi ya binadamu ya uhalifu ya jinai ya ICC. Kabla ya kuchaguliwa kama waziri, Kindiki alikuwa seneta wa Tharaka Nithi kwa mihula miwili tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2022, ambapo pia alishikilia wadhifa naibu spika wa seneti. Ila kufuatia mvutano kati ya Ruto na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Kindiki alitimuliwa katika afisi ya naibu wa spika. Ingawa Kindiki anapendwa kwa utulivu wake, alipatikana pabaya wakati wa maandamano nchini yaliyo
Naam, tuie radhi kwa mgando huo wa picha tukiwa tunaangazia wasifu.